Wapenzi wa bunge, karibuni sana kwenye Original East Media kwa mara nyingine. Hii ndio sehemu pekee utakayopata tea yenye kunoga, yani tea sahihi kabisa. Na kwa siku ya leo nawavutia story kutoka nchini Kenya. Story hii imekuwa inasambaa tangu siku 2 zilizopita. Binafsi nimekuwa na ngoja nione kama kuna ukweli ndani yake, lakini bado wahusika wamekimya zizi, hawatoi tamko lolote kuhusiana na hii issue. Basi ni hivi, zinazosambaa nchini Kenya ni kwamba Bahati na mke wake Diana wameachana. Kwani watu wamezua ili sababu Diana na Bahati they stopped following each other, na pia kila mmoja amefuta picha kwa upande wake. Lakini kama tunavyojua Bahati ni msanii ambaye anapenda kiki sana. Imetokea mara nyingi sana wakafake kuachana, na ndo sababu mimi sikutaka kuzungumzia hili, sababu nilifikiria labda pia anatafuta kiki kwa mara nyingine. Even though Bahati yeye anaimba gospel, lakini bado ameonekana ni mtu wa kutafuta kiki kama wasanii wa kawaida, yani hakuna cha Mungu, yeye anatafuta kiki kama wengine, na haijalishi atafanya nini ili mradi atafute kiki, yani hazungumziwe, a trend. Mfano mzuri mwingine ni msanii mwenzake Ringtone. Ringtone pia yeye tumepata kuona kwamba anatafuta kiki sana, wakati mwingi anawatukana wasanii wenzake ili wapate kumjibu na yeye hajibu back, ndio itokee kama bifu na apate kuzungumziwa na apate waandishi wa habari wapate kuandika kumhusu na ipate kutrend. Na hii sio mara moja wala mara mbili, ni mara kadhaa Ringtone ameonekana akifanya jambo kama hili. Na kwa kweli kama wasanii wa kuimba gospel ambao ni kioo cha jamii ya Kikristo, hiyo sio tabia nzuri. Ila hayo ni maoni yangu tu, manake kwangu mimi for a born again Christian napata picha nyingine, sio picha ya kutukana watu ili upate kutrend, ama picha ya kufeki kuachana na mke wako ili upate kutrend. Singependa kusisitiza kwamba Bahati na mke wake hawajaachana, ila nimesema hili kwa sababu ilitokea tena kama wameachana na kumbe ilikuwa ni feki. Kama wameachana, sisi kama Original East Media tunawaombea wapate kusuluhisha matatizo yao na warudiane, walee watoto wao kwa pamoja. Na pia mimi binafsi ningetaka kuwashauri wawache kujificha nyuma ya pazia la Kikristo. Kama wanatamani mambo ya kidunia, basi wawache kumdhihaki Mungu na wafanye mambo ya kidunia bila kujificha nyuma ya Mungu. Hakuna ndoa zinazokuwa bila matatizo, kila ndoa ina matatizo yake. So ndoa yao kuvunjika haitokuwa ya kwanza wala ya mwisho, bado zitavunjika nyingi na bado zitafungwa ndoa zingine. Ila bado sisi tunajiuliza kwa nini ndoa za kisasa zinavunjika ovyo ovyo. Lakini kati ya Bahati na Diana, kwa maoni yangu, ndoa yao imekuwa na matatizo, ila wamekuwa wanajaribu kuwafunga watu macho kwa muda mwingi sana. Manake hata ukiangalia kwa nje, Diana anakaa mkubwa sana kwa Bahati na anakaa amemkelia Bahati kwa kila kitu. Na pengine wakati mwingine naye Bahati anataka kuwe ndio mwanaume, lakini pale hana chance. Na pia kuna wakati ilitokea kwamba Diana alicheat on Bahati, yani alitoka nje na wanaume wengine. Ilitokea janga kubwa sana ambapo Diana alikuwa exposed kutoka na wanaume wengine ambao walikuwa kwenye group ambapo wametembea na wanawake wengi sana nchini Kenya, na Diana alikuwa mmoja wao. Isitoshe, walionyesha hadi evidence kwamba waliwahi lala na Diana. Sisi hatujui kwa kweli Bahati alichukulia hili jambo vipi ama alireact vipi na alifikia kuaccept kwamba mke wake alilala na wanaume wengine bado akiwa kwenye ndoa kiaje. Na kwa kweli kama sisi kama The Original East Media tunajua kwamba mambo kama haya ndio huwa yanachangia ndoa kuvunjika. Basi kwa muda mwingi wasipoongea na kuyasuluhisha mambo yana pile up and at the end things explode. Anyway, wabunge wapenzi, tunawaombea Diana na mke wake wasuluhishe matatizo yao, warudiane, wapate kulea watoto wao kifamilia. Basi mpenzi, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili upate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Basi like, comment, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.